Naitwa Veronica Mbilinyi, ni meneja mauzo kampuni ya Niara. Kampeni ya kuzunguka mashuleni katika ugawaji wa pedi ama kutoa msaada wa pedi, yani hususan kwenye Nia Pads, tumeanzia Dar es Salaam, lakini pia tukaenda Mbeya, tumetoa msaada pia Dodoma, tumefanya pia Arusha na this time tumekuja Tanga. Lengo kama kampuni ya Niara kuweza kutembelea baadhi ya shule na kuweza kutoa taulo za kike kwa mabinti, kwa sababu tumeona changamoto nyingi watoto wa kike wanazipitia, na ukifanya takwimu kwamba asilimia almost kama siku 50 ndani ya mwaka huwa wanakosa vipindi vyao kwa sababu ya hedhi. Kwa hiyo kwa uchache ambao kama kampuni tumeamua kutoa kwa uchache huo, na kila shule tunakuwa tunatoa katoni 10 ambao kila katoni zinakuwa pisi 24, na maana kila shule inapata pisi 240. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao tumeweza kutembelea, pia tumeona changamoto mashuleni, watoto wengi wa kike wanashindwa kuafford kuweza kununua na inawakosti pia, inalazimika kwamba wakae nyumbani, ndio kile kipindi ambacho wao wanaweza kukosa masomo yao na kuwapelekea kuweza kuruzi katika vipindi vyao vya darasani. Kwa hiyo pia lengo pia la kuzunguka sisi mashuleni kuweza kuwaambia ni sahihi pedi gani sahihi ambao wanaweza kutumia, kwa sababu ya kwetu tunazungumzia ni pamba 100%, na maana hata ukiona kwenye kampeni zetu ama kwenye mizunguko yetu huwa tunakuwa na daktari ambaye ni official kabisa, yeye anaweza kuzungumzia masuala ya hedhi salama pamoja na mambo ya uzazi. Wito wangu kwa jamii, serikali, kwamba hizi elimu ziwepo endelevu ili kufanya yani awareness kwa jamii. Sio wote ambao wanajua wakati wakiwa hedhi atumie pedi gani au akae masaa mangapi. Unakuta mtu anakaa the whole day na pedi moja asubuhi mpaka jioni, kwa sababu tu kuweza kubana budget. Tunatofautiana vipato, na ndio maana hata kwenye mashule pia tunatembelea, unakuta watoto wengine wanajimudu wazazi wao, wengine hawawezi.
Ambaye hatumii pedi zenye ubora zaidi. Kama ambavyo nilielezea kwamba unapoenda dukani kununua pedi, unatakiwa kuangalia pedi ambayo ipo kwenye kiwango, yani ipo kwenye muda wake sahihi wa matumizi. Utakapochukua pedi ambayo ime expire, ina madhara yake makubwa, kwa sababu pengine itakuletea kansa ya kizazi, kuna fungus, kuna kuwashwa ukeni. Kwanza litamfanya mwanafunzi awe comfortable anapokuwa darasani, lakini pia atakapotumia zile pedi atakuwa huru kufanya chochote kile anachokifanya kwa wakati wowote bila kujali kwamba nitaonekana nimechafuka au nimefanyaje, kwa sababu zina usalama zaidi na zinafyonza hedhi yake vizuri. Lakini pia atakapomaliza kuitumia, kwa sababu ni pure cotton, itampa urahisi wa yeye kuipeleka sehemu na kuichoma bila kusababisha uchafuzi wa mazingira eneo lolote au kusababisha mtu yeyote wa kiume kuona hedhi yake.
Leo tumeletewa zawadi ya Nia Sanitary Pads kutoka kwa Niara, kampuni ambayo inatengeneza pads pamoja na tomato paste. Leo tumefurahi sana kuletewa hizi zawadi kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunatumia pedi za vitambaa, tulikuwa tunatumia pedi za cotton ambayo sio cotton ya asili, ambayo ilikuwa inatupa sisi changamoto mbalimbali kama kuvuja kwa damu siku tukiwa katika siku zetu za hedhi. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu ukiangalia katika shule yetu walimu wengi tuliokuwa nao hapa ni wanaume. Kwa hiyo ikiwa ikitokea tatizo kama hilo inakuwa ni changamoto kwetu sisi kama sisi wasichana. Leo tumefurahi sana kuletewa hizi Nia Pads kwa sababu ni pedi ambazo hazivujishi na ni pedi ambazo ni nzuri kwa afya ya mwanamke na pia katika utunzaji wa mazingira. Nia Pads ni nzuri. Alafu pia sisi tulikuwa tunashukuru sana, na sisi kama wanafunzi tulikuwa tunapendelea watu wote waweze kununua Nia Pads kwa sababu ni pedi ambazo ni nzuri kwa afya na ni pedi ambazo ni nzuri pia kwa utunzaji wa mazingira.
Hizi pedi ni nzuri kwa sababu zimetengenezwa kwa cotton tupu, tofauti na pedi zingine ambazo yani hata ukiweza kuzichoma zinaweza kubaki, yani zitaharibu mazingira, pia tukitumia zinaweza kutuchafua, kutuharibu. Alafu hii shule yetu yani walimu wengi yani karibia wote yani ni wa kiume, kwa hiyo tunaweza kujiaibisha, lakini hizi hapa zinatusaidia yani tusiweze kuchafuka.